Safari unaweza kuona mtazamaji huu ambao ulivyo mrefu, lakini pia mkusanyiko wa magari tofauti tofauti ya Land Rover. Na haya yote mtazamaji, basi ni kutimiza tu kile ambacho tumekizungumza, uthibitisho wa Guinness kuwa na magari zaidi ya 1000 chapa Land Rover ambayo yamekusanyika pamoja katika jiji letu hili la Arusha ambalo ni kitovu cha utalii nchini Tanzania. Baadaye mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, utapata fursa pia kuzungumza na baadhi ya washiriki, kwa maana madereva wengine pia ambao si madereva, lakini tuko nao katika Land Rovers hizi kwa ajili ya kuja kusherehekea nasi pia rekodi hii ambayo tumekuwa tukizungumza yapata miezi miwili sasa huko nyuma, ambayo kinara wake lazima tumzungumze, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi amani, utulivu ambao tunaushuhudia nchini Tanzania basi umechagizwa na yeye kwa asilimia kubwa zaidi, ukisapotiwa pia na baadhi ya watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini wa Tanzania kwa ujumla na viongozi wengine mbalimbali ambao kimsingi wametushika mkono katika hili kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini kinara mwingine ambaye huwezi kuacha kumzungumza ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye wakati anateuliwa kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha mwezi wa 4 mwaka huu, alikuja na wazo hili akalitambulisha kwetu. Tupo ambao tuliamini, wapo ambao hawakuamini wazo hili, lakini hatimaye sasa kutoka kwenye maneno matupu leo inadhihirika vitendo vya wazi kabisa kwamba wazo ambalo alikuja nalo, maono ambayo alikuja nao Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, basi hatimaye limekwenda kutokea rasmi na limekuwa vitendo kwa siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni wazo gani hilo? Ni wazo la kuivunja rekodi ya Ujerumani, rekodi ambayo aliiweka mwaka 2018, rekodi ambayo inatambulika mpaka sasa na kitabu cha rekodi cha Guinness ya kuwa na magari 632 chapa Land Rover kwa wakati mmoja miaka 6 iliyopita.